Simba moja kwa moja unaweza ukambatiza jina la engine ya kikosi. Kwa maana engine ni kile kiungo cha muhimu cha timu ambacho kinaifanya timu isogee katika maeneo muhimu. Na tena sana sana katika maeneo ya mashambulizi, kwa sababu huyu jukumu lake la kwanza ni ulinzi, lakini yeye ni kiungo ambaye anapaswa kuunganisha aina ya mchezo ambao Simba wanacheza kuanzia kwenye safu ya ulinzi hadi kwenda kwenye safu ya mashambulizi. Sasa kitu pekee ambacho kitamfanya Alassane Kante kuwa bora zaidi kwenye hilo jukumu ni kasi yake ya mchezo. Akiwa anaweza kuendana na kasi ya Simba hasa katika mashambulizi, nadhani atakuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu klabu ya Simba msimu uliomalizika walikuwa wanatumia mbinu mbili kuwashambulia wapinzani. Aidha kwa kutengeneza mashambulizi katika kasi ndogo wakitegemea uwezo mkubwa wa pasi za Fabrice Ngoma katikati mwa uwanja, au kwa kutegemea mashambulizi ya kasi kubwa sana wakitegemea mikimbio ya Elie Mpanzu ama Jean Charles Ahoua. Sasa katika hizo mbinu mbili walikuwa wanafanikiwa sana katika namna ambavyo walikuwa wanashambulia kwa kasi kupitia kwa Elie Mpanzu ama Jean Charles Ahoua ambao walikuwa wapo juu ya Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma yeye alikuwa anacheza dimba la chini zaidi, lakini alikuwa akisogea maeneo ya juu mara chache mno. Akikaa chini mara nyingi alikuwa anazihamisha pasi ndefu kutafuta washambuliaji ambao walikuwa wana kasi. Hapo utamzungumzia Steve Desse Mukwala. Sasa ubora wa Ngoma ulikuwa unakosa sifa bora zaidi, kwa maana pasi alizokuwa anazitoa zilikuwa hazitumiki vyema kulingana aidha ni fitness ya washambuliaji ambao walikuwa wanacheza katika kikosi cha Simba kuwa ndogo kuweza kuendana na kasi ya mipira ambayo Fabrice Ngoma alikuwa anaiagiza kwenda mbele, ama ubora mdogo wa washambuliaji kuweza kupokea mipira na kufanya execution ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu. Sasa katika hayo maeneo Alassane Kante ana mzigo mkubwa sana wa kufanya.